DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa kushirikiana na Mkoa wa Dar es Salaam, Manispaa ya Kinondoni, kitengo cha Ustawi wa Jamii na Lishe pamoja na Global Child Advocates Tanzania kuanzia tarehe 24 mpaka 28 Februari 2025 wamefanya usimamizi shirikishi katika eneo la ufuatiliaji na tathmini ya huduma zitolewazo kwenye makao ya watoto 13 yaliyopo Kinondoni jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa sheria ya mtoto sura namba 13 ya mwaka 2009 iliyoboreshwa 2019 na kanuni ya makao ya mwaka 2012, Kamishna wa Ustawi wa Jamii amepewa mamlaka ya kisheria ya kusajili makao ya watoto kwa kuzingatia vigezo, na hii ndio sababu ya wizara yenye dhamana kushusha timu ya wataalamu kufanya usimamizi shirikishi katika manispaa ya Kinondoni kwa lengo la kuhakikisha kuwa huduma zitolewazo makaoni zinakidhi viwango vya ubora na mahitaji ya watoto. Akizungumza afisa ustawi wa jamii kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Bi Zaka Olais alikuwa na haya ya kusema.
Tumekuja kuangalia namna ambavyo huduma inatolewa na kazi hii inatakiwa actually iwe inafanyika kila robo, lakini wakati mwingine kutokana na funding kuwa ndogo tunafanya pale ambapo inawezekana. Na tumefanikiwa kutembelea makao 13 yaliyopo manispaa ya Kinondoni, na hayo ni kati ya makao 20 ambayo yako manispaa ya Kinondoni. Zoezi limefanyika kwa ushirikiano kati ya mkoa, halmashauri na wizara, lakini kwa kushirikiana na mdau Global Child Advocate ambaye anafanya kazi ndani ya halmashauri ya Kinondoni. Kazi iliyofanyika ni kupita kwenye makao, kuangalia huduma, kuangalia miongozo kama inafuatwa, lakini kuangalia hali ya huduma ambayo watoto wanapatiwa kama inaendana na miongozo na sheria na kanuni ambazo zina guide utoaji wa huduma katika makao ya watoto. Na katika zoezi hili la kutembelea makao 13 tumegundua mambo ambayo ni mazuri, lakini yako mengine ambayo yanahitaji kuboresha. Kingine tulichogundua ni kwamba wapo watoto wengi wana sifa za kupewa familia mbadala kama malezi ya kambo au kuasili. Wapo hawajatambuliwa, wako kwenye makao ya watoto na taarifa zao hazipo. Kwa hiyo unavyouliza maswali mengi ndio unagundua huyu mtoto ni yatima au alitelekezwa kwa muda mrefu, ameshakaa kwenye makao muda wa kutosha, lakini actually ni mtoto ambaye alikuwa na sifa kabisa ya kupata familia nyingine. Lakini tumepitia pia kwenye files za watoto kwa baadhi ya makao ambazo zina files, hakuna mpango wa huduma kwenye mafaili. Watoto wanapokelewa, hawafanyiwi uchunguzi wa afya, hali ambayo inaweza ikapelekea watoto wakapata magonjwa ya kuambukiza, kwa sababu unaweza ukapokea mtoto ambaye ana changamoto ya afya na anaweza kuambukiza wengine, lakini kwa sababu hajafanyiwa uchunguzi ni rahisi sana kuambukiza watoto wengine. Kwa hiyo tumeona kwenye makao mengi mtoto anapopokelewa hafanyiwi uchunguzi wa afya. Inasikitisha sana kwamba baadhi ya makao watoto wanalala zaidi ya mmoja au wawili kwenye kitanda kimoja. Ukweli ni kwamba kwa hali ya maadili sasa hivi tuna changamoto ya malezi, kuna mambo mengi sana yanatokea sasa. Kwa utaratibu wa makao ni kwamba mtoto anatakiwa mtoto mmoja kwa kitanda kimoja. Reintegration haifanyiki. Watoto wapo wamekaa mpaka wamekuwa watu wazima kwenye makao. Mtoto amekaa miaka 5, mtoto amekaa wengine mpaka miaka 10, wako vyuo lakini bado wako kwenye makao. Lakini ukiangalia kwenye faili zao ni watoto ambao walikuwa either wanaweza kuunganishwa na familia zao za asili, ama wanaweza kuunganishwa kupata familia mbadala, ama wanaweza kuunganishwa na jamii. Kwa wale ambao let's say ana miaka 22, ni kijana mkubwa yuko chuo, sio mtoto tena huyo ambaye anatakiwa kukaa kwenye makao, kwa sababu athari ya hiyo ni kwamba kunaweza kukatokea hali ya ukatili kwenye makao, kwa sababu ni wakubwa, ni vijana wakubwa wako vyuo, lakini anamaliza anarudi kwenye makao kama mtoto. Sasa tumegundua pia kwa makao ya Dar es Salaam hilo halifanyiki.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Naye afisa ustawi wa jamii kiongozi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni Bi Studa Nselu, ambaye ndiye alikuwa mwenyeji wa ugeni huu wa usimamizi shirikishi baina ya wizara, mkoa na halmashauri ya Kinondoni, alikuwa na haya ya kusema.
Mimi nimeona ni nzuri kwa sababu wameweza kuangalia ni namna gani huduma zinatolewa kwa kufuata taratibu, sheria na miongozo kwenye makao. Na kuna makao ambayo yameonekana yanafanya vizuri Sana, lakini kuna makao ambayo bado yanaendelea kuboresha huduma kwa watoto, lakini kwa kuja kwao wameweza kuwashauri ni namna gani waweze kufuata sheria, taratibu na miongozo katika kuwahudumia watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi na yatima katika makao yao. Lakini eneo lingine ambalo wamesisitiza hasa kwenye malezi, lakini kwenye maadili, kwa sababu wao wanalea watoto wa Tanzania, na tukumbuke Mheshimiwa Rais anasisitiza swala la maadili na malezi. Kwa hiyo hata na wao wamesisitiza kuhusiana na maadili kwa watoto wanaowalea, ili mwisho wa siku waje kuwa watu wazima ambao wana maadili ya Kitanzania.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Global Child Advocates Tanzania, Bwana Onesmo Itozia, amezungumza kuwa zoezi hili limelenga hasa kuboresha huduma za watoto walioko kwenye makao na ubora wa makao yenyewe.
Kwa hiyo hili ni zoezi ambalo limelenga hasa kuboresha huduma za watoto, kwa maana ile tathmini inasaidia kuona watoto walio kwenye makao na ubora wa makao yenyewe, jinsi gani makao yanafuatilia viwango vya huduma zinazotakiwa kutolewa. Kwa hiyo tumeshirikiana na wizara na halmashauri na ofisi ya mkoa pia kuona ili zoezi linafanyika ndani ya halmashauri ya Kinondoni, na tunashukuru kwamba maafisa wamefanya na wameweza kujifunza walioweza kujifunza, ambayo yatatusaidia sana kuboresha kuanzia hapa tulipo, ili watoto watakapokuwa kwenye makao, kwa sababu sio wote wataunganisha siku moja na familia zao, lakini basi hata wale walioko kwenye makao waweze kuishi katika mazingira ambayo yanafuata kanuni, yanafuata taratibu zinazotakiwa kufanyika, yanafuata viwango ambavyo vimewekwa na kwa mujibu wa serikali.
Na kwa upande wao wahudumu wa makao ya watoto wameishukuru serikali kwa tathmini na ufuatiliaji huu, kwani unaimarisha huduma za watoto makaoni.
Tunashukuru sana kwa wizara kutembelea katika manispaa yetu, tumepata elimu, tumejifunza vitu vingi, na tunashukuru kwa sababu wametuambia kwenye mapungufu yetu ili tuweze kuyarekebisha. Na natoa shukrani sana na shirika la Global kwa ajili ya kutolea sapoti, kwa kutuletea wizara ili tuweze kuongea nao. Tunashukuru pia afisa jamii wa mkoa kwa kutukubalia hili, na pia tunamshukuru dada yetu Studa kwa kazi nzuri aliyoifanya na kwa kutoa elimu na kupata mafanikio makubwa katika manispaa yetu ya Kinondoni. Mungu amjalie sana.
Siku ya leo nina furaha kubwa baada ya kupokea wageni kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii wakiambatana na maafisa wangu wa ustawi wa jamii wilaya ya Kinondoni na kata ya Mbweni kwa ajili ya zoezi zima la tathmini ya utendaji wa makao hizi za kulelea watoto wenye uhitaji. Ziara imekuwa ni nzuri, tumejifunza mengi katika yale ambayo hatuko sawa, tumeweza kueleweshwa na kufahamishwa, lakini zaidi ushirikiano tulioupata kutoka kwa maafisa wetu na namna ya utendaji wa kazi za kila siku ni jambo ambalo limetutia moyo na kututia nguvu katika kuendeleza malezi ya watoto wao, kuhakikisha watoto wanakuwa katika maadili mema na ustawi ulio bora zaidi.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.